Askofu mkuu wa ABC Dr. Timothy Ndambuki ameyataka makanisa kudumisha heshima na ushirikiano kati yao na wanasiasa nchini.
Kanisa lazima tuwe na heshima. Endapo mtaalika mwanasiasa kwa kanisa, mumuheshimu. Ya? Na mambo mengine hayastahili.
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi aendelea kumpigia debe Odinga katika azma yake kuwa mwenyekiti wa AU.
We have also presented the name of Raila Odinga as the candidate for the AUC chair.
Na gavana wa Kakamega aibuka kama gavana mchapakazi zaidi kulingana na ripoti ya Politrack Africa.
And leading the pack of the most transformative governors of 2024 is His Excellency Fernandes Barasa, Governor, Kakamega County, with an approval rating of 76.5%.
Naam, karibu tena tuweze kuandamana moja kwa moja hadi kina cha taarifa hizi. Jina langu ni Fredrick Wambua, tunayemfasiri kwenye lugha ya ishara na ambaye ni Caroline Nyambura. Mpenzi mtazamaji, ukiwa na fursa ya kuweza kuzungumza nasi kupitia nambari ya simu 0782705705, ukitupata moja kwa moja pia kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook at Undugu TV Kenya. Nipo ange kuweza kuzisoma jumbe zako moja baada ya nyingine, lakini kwanza tuanze na taarifa ifuatayo. Baada ya mchango wa Rais William Ruto katika kanisa la Katoliki kuibua hisia miongoni mwa makanisa na Wakenya, Askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Mashariki, Kati, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki ametaja kurudishwa kwa mchango wa rais kama kupotezea heshima wanasiasa. Askofu mkuu amesema kuwa iwapo kanisa liliwaalika wanasiasa kuwasaidia katika michango ya kanisa, haoni haja ya viongozi wa makanisa kurudisha michango hiyo, kwani hatua hiyo inachangia mgawanyiko katika serikali ya kitaifa na pia kanisa. Ni taarifa ambayo umeandaliwa na Caro Christopher.
Baada ya uhusiano kati ya kanisa na serikali kuu ya Rais William Ruto kuonekana kudidimia mpaka kupelekea baadhi ya viongozi wa kanisa la Katoliki kutoa uamuzi wa kurejesha pesa ambazo rais alichanga katika kanisa moja jijini Nairobi. Askofu mkuu wa kanisa la ABC Afrika ya Mashariki, Kati, Kusini na Finland, Dr. Timothy Ndambuki ametoa maoni yake kuhusiana na hatua ya rais kurudishiwa mchango wake, akitaja kama kuwapotezea wanasiasa heshima yao kwa kanisa.
Ati rais arudishiwe pesa zake. Sasa hii sadaka hawakurudisha. Kanisa lazima tuwe na heshima. Endapo mtaalika mwanasiasa kwa kanisa, mumuheshimu. Ya? Na mambo mengine hayastahili.
Askofu mkuu alisema kuwa iwapo kanisa limemwalika mwanasiasa kwenye ibada ya michango ya kufanya miradi, hakuna haja ya kufutilia mbali uhusiano wa kanisa na mwanasiasa, lakini kanisa linaweza kufanya mazungumzo iwapo kuna mzozo kati yao.
Tuache kuacha maadili ya Kikristo. Maadili ya Kikristo ni ya kuheshimu uongozi. Na kwa sababu tukiwadharau, itarudia hapa kanisa hiyo desturi, ndiko ni utadharauliwa. Lengine utadharauliwa. Pasta utadharauliwa. Askofu atadharauliwa. Tukiwa watu wa madharau. Turudishe heshima zetu. Na endapo hatutaki wageni, tuache kuwaalika katika makanisa. Kwa hiyo sio sura nzuri.
Hata hivyo, askofu mkuu alisema kuwa kanisa halijaachilia madhabahu kutumiwa vibaya na wanasiasa, lakini kanisa huwa katika mstari wa mbele kutetea haki za mwananchi, huku akitoa wito kwa makanisa kuwaheshimu wanasiasa ili wasichangie kuzorota na kudharauliwa kwa kanisa na viongozi.
Mimi ningetaka kusema hatukuachilia madhabahu kwa sababu ya vile watu wanavyofikiria.
Watu wengine wanafikiri oh, viongozi wa kanisa pia ni corrupt, wanataka pesa kutoka kwa wanasiasa. Hapana. Na kila wakati haki za binadamu hutetewa na kanisa. Martin Luther King Jr. alikuwa kasisi na aliinuka kutetea haki za Waamerika, na wakati huo kutetea haki zetu hapa hapa ndio tulisongea, hatukuwapa madhabahu hapa, lakini nusu, ili waweze kuwa na voice, ili Moi aweze kusikia.
Askofu mkuu alizungumza haya alipoongoza ibada ya Jumapili katika kanisa la ABC Chevaluki eneo la Kangundo, kaunti ya Machakos. Ibada iliyohusisha hafla ya kufungua na kuweka wakfu jengo jipya la nyumba ya watumishi wachungaji katika kanisa hilo.
Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Basi.
Caro Christopher, Undugu TV.
Na kwingineko ni kwamba muungano wa wabunge wanawake nchini KEWOPA umeongoza uzinduzi wa kampeni ya kimataifa ya siku 16 dhidi ya dhuluma kwa wanawake jijini Nairobi. Wabunge hao wakitoa wito wa kuimarishwa kwa juhudi za pamoja katika kukabiliana na dhuluma hizo za kijinsia nchini. Na jinsi Immaculate Karimi anaarifu, serikali imetakiwa kutilia mkazo sheria zinazohusu dhuluma za kijinsia.
Huku taifa likijiunga na ulimwengu kushiriki katika siku 16 za kutoa hamasisho kuhusu dhulma za kijinsia katika jamii. Muungano wa wabunge wanawake KEWOPA wamezindua kampeni hiyo jijini Nairobi, wakiitaka kubuniwa kwa sheria madhubuti zitakazosaidia katika kusaidia kukabiliana na ongezeko katika mauaji ya wanawake nchini.
Hata hapa Kawangware kuna wale nimeenda Mbagathi, ikabidi wakati naenda kuangalia msichana hakujua ameshatolewa organs. Amekuja Kilimani, amekutana na hawa ndugu zetu wametoka Nigeria, wanakupatia dawa, unakuwa zombi kidogo, wanamalizia na wako na kateli yao. Wakimaliza wewe ukikutwa mochari, wazazi wengi hawaangalii kwa ubavu kama huyu mtu alipasuliwa. Kumbe hapo ndiye alipasuliwa, waliondoa, wakashona.
So tungeomba kwa wale wanafanya hii kitendo cha unyama, gava iweze kutusaidia waweze kupatikana. Juu one month ago deliverance hapo Kawangware pia tuliweza kupata msichana mmoja pia aliweza kuchinjwa.
Kampeni hiyo vile vile ikizinduliwa katika kaunti mbalimbali zikiwemo Kisii, Kisumu na Mombasa.
Why should you kill us? We are your aunties, we are your sisters, we are your aunties, we are your mothers. Why should you kill us? If we blame the victim, we justify the perpetrator. We are here to call on the leaders. We are here to call on the religious leaders and the government. Please protect the women.
Akizungumzia suala la mauaji ya wanawake nchini, gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru amesikitikia ongezeko hilo, akisema ni jambo ambalo halifai kuendelea, akisisitiza kuwa suluhu ya muda mrefu inafaa kupatikana.
And we continue to hear of these cases every single day. We thank His Excellency the President because he has finally taken some action, but we also are asking for a long-term solution.
Waiguru vile vile ameitaka serikali kubuni kitengo maalum cha polisi katika idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI na mashirika mengine husika kushughulikia ongezeko la visa vya mauaji hayo ya wanawake.
I think the issue of femicide should have a special unit within the existing institutional structures, be it at the DCI, be it in the investigative agencies, because of the nature, especially when it's amongst the young people, the nature of this crime, and ensuring that you give protection to those who are state witnesses or are willing to testify or to give information.
Hivi karibuni Rais William Ruto aliwekeza shilingi milioni 100 Kusaidia na kukabiliana na dhulma za wanawake, akitaka kuwepo ushirikiano kati ya taasisi mbalimbali katika kukomesha mauaji hayo.
This campaign will have the full support of my administration, and we are committing Kenya shillings 100 million for the Safe Home, Safe Spaces campaign and for the next 16 days of activism. And these women leaders will lead the way in making sure that our girls, our women, are made aware of the dangers they face, especially.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Rais William Ruto amedokeza kuwa serikali itaendelea kuwekeza katika mfumo wa teknolojia ili wanafunzi wengi wakiwa vyuoni wanufaike na kazi za mitandaoni. Alipokuwa anazindua kituo cha Silicon Savannah Innovation Park cha Chuo Kikuu cha Nairobi, Rais amewataka manaibu chansela kuwa wabunifu ili kuhakikisha wanashirikiana na sekta ya kibinafsi kuongeza mapato ya chuo husika kama walivyofanya katika Chuo Kikuu cha Nairobi.
Uhaba wa fedha katika vyuo vikuu unapoendelea kulemaza shughuli nyingi katika vyuo vikuu nchini. Rais William Ruto amewarai manaibu chansela wa vyuo vikuu tofauti kuwa wabunifu kwa kushirikiana na sekta ya kibinafsi ili kuhakikisha wanapata hela kutoka kwa ushirikiano huo, akiwarai kuiga mfano wa Chuo Kikuu cha Nairobi na waliozindua kituo cha kiteknolojia cha Silicon Savannah Innovation Park na kinachowasaidia kuendeleza utafiti na mwishowe kupata hela.
But we need much more creative ways of making sure that we enlarge the pot of funding that is available for training, for research, for development in all our universities. And I want to encourage leadership and management of our universities to think outside the box.
Usemi huu unajia wakati ambapo takriban wanafunzi 500,000 kutoka vyuo vikuu na taasisi za kiufundi huwa wanafuzu kila mwaka, wakati ambao ajira ni adimu.
We've made a conscious decision as a government that we are going to have the infrastructure for an ICT hub in every ward in Kenya, so that we create the ecosystem for more young people to participate in the digital space by first access. And then secondly, they can be trained and they can socialize with the entire ecosystem of digital jobs and digital commerce and digital space for them to be able to participate meaningfully in this space.
Uzinduzi wa kituo hiki cha Silicon Savannah Innovation Park unatarajiwa kuwafaidi Wakenya hasa katika sekta ya uvumbuzi.
He developed an AI app that helps Kenyan primary school teachers in classroom with too many students, to accelerate the rate of grading their papers. So starting today with the Innovation Park at the University of Nairobi, we will have the ability to support huge numbers of students, just like Brian.
The Innovation Park, Your Excellency, will seek to consolidate the university's place as a leading incubator and home of entrepreneurship. It will provide students with early stage exposure to entrepreneurial skills by providing a single place for setting up shop, working and creating networks and linkages between innovators, investors, and technical partners.
Naam, nahitaji kuzamia, ila kabla ya kufanya hivyo niruhusu niweze kuwatambua hawa ambao wanatizama taarifa hizi. Huyu anasema Pastor Sami Kyalo nikiwa Mudhiru Makima Muya na wapata vizuri sana, asante. Mwingine anasema jambo Undugu TV, naitwa David Lomayan ako maeneo ya Loitoktok Morutot, anasema anatutazama. Asante sana bwana David Lomayan. Wa mwisho anasema pamoja hadi tamati na watch na familia yangu, mpendo wangu Joel Mutua, wajukuu wetu Barbara Pesh Kelvin ni Agnes Mutua akiwa katika kanisa la ABC kwa Kavo. Asante sana Agnes Mutua kutoka ABC Kwa Kavo. Mpenzi mtazamaji, na zamia ili niweze kumeza mate, nitarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Endelea kulonga nasi kupitia nambari ya simu ambayo unaiona kwenye runinga yako 0782705705. Tueleze unatizama taarifa hizi ukiwa maeneo gani nchini. Usiende mbali.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha asilimia 30 na asilimia 70 tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Naam, karibu tena tuandamane moja kwa moja hadi kina cha taarifa hizi. Magavana pamoja na maafisa wa afya katika kaunti mbalimbali wamewataka Wakenya kujiandikisha katika mpango mpya wa afya ya jamii SHA ili kupata huduma za afya kwa gharama ya chini. Wakizungumza wakati wa uzinduzi wa mwongozo wa usimamizi wa fedha za kaunti, magavana wamezitaka taasisi za kutoa huduma katika Wizara ya Afya kushughulikia changamoto zinazoshuhudiwa katika mpango huo.
We might have a lot of disagreements with the national government. One thing that we don't disagree on is SHA as a Council of Governors. So the only problem there is in SHA is the negative talk that's discouraging Kenyans from registering. The Senate now requires us to appear for every level 4 and level 5 facility.
Social Health Authority is going to replace, has already replaced NHIF, and we are not going back because with the three funds that are in there, we are going to cater for all levels of the facilities. The Primary Healthcare Fund, which is going to take care of the primary level facilities, that is level 2 and level 3. The Social Health Insurance Fund, that is going to take care of the tertiary and secondary facilities, the level 4, 5, and 6. The Emergency Chronic Illness and Critical Illness Fund that will take care of any emergencies that will occur, any chronic illness that is there, and any critical illness that anybody can be suffering from.
Naam, kwingineko ni kwamba mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ameendeleza kampeni za kumpigia debe kiongozi wa ODM Raila Odinga katika azma yake kuwania nafasi ya mwenyekiti wa Muungano wa Mataifa ya Afrika AUC kwenye kongamano la mawaziri wa mataifa ya ukanda wa Great Lake Region. Mudavadi amewataka viongozi hawa kushinikiza viongozi wa mataifa yao kumchagua Odinga katika wadhifa huo, akimtaja Odinga kama kiongozi shupavu atakayeweka maslahi ya bara la Afrika mbele.
Ikiwa ni takriban miezi miwili imesalia kabla uchaguzi wa mwenyekiti wa Muungano wa Mataifa ya Afrika AUC kufanyika, kampeni za kumtafutia uungwaji mkono kiongozi wa ODM Raila Odinga katika nafasi hiyo zinaendelea kushika kasi. Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi aliwasilisha rasmi jina la Raila Odinga katika kongamano la mawaziri la International Conference of Great Lakes Region ICGLR jijini Luanda katika taifa la Angola.
We have also presented the name of Raila Odinga as the candidate for the AUC chair.
Mudavadi akichukua fursa hii kumsifia Odinga na kumtaja kama kiongozi shupavu aliye na sifa njema za kidiplomasia na kuiomba mataifa haya kumuunga mkono Bwana Odinga ili apate wadhifa huu.
He is well known to all the countries and all the participants here, and it was resolved that the Council of Ministers or the regional interministerial committee takes note of his candidacy, since he was the only one who was presented at this, as we await the elections of the AUC chair in February next year.
Muungano wa ICGLR una mataifa 12 kama wanachama wake, lengo kuu likiwa kutatua ukosefu wa usalama katika mataifa haya.
ILGCR is a very important entity that focuses on peace and security related issues in the region. It's a 12-member organization, 12-state member organization. And what has happened here is we have had an opportunity to look at various reports, including peace and security reports, women-related report, issues on the youth report, and in the process we have also come to the conclusion that early next year there should be the summit of this organization. We also need to note that the term of the executive secretary of this organization has also come to an end. And there were candidates who presented themselves from Zambia, from Congo.
Muhula wa Musa Faki kama mwenyekiti wa AUC unatarajiwa kukamilika mwezi Februari mwaka ujao. Isaac Musyoka, Undugu TV.
Naam, ripoti ya hivi punde iliyotolewa na kampuni ya utafiti ya Politrack Africa imeashiria kuwa gavana wa Kakamega Fernandes Barasa ndiye gavana mchapakazi zaidi nchini. Kulingana na utafiti huo uliofanywa kati ya tarehe 10 na 17 Novemba mwaka huu, alipata asilimia 76.5 na kufuatwa kwa karibu na gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki aliyepata asilimia 75.1. Mary Kyalo anatuarifu.
Wakati ambao magavana wanazidi kuisuta serikali ya kitaifa kwa kutozipa serikali za kaunti fedha za kuendeleza miradi kwenye kaunti, shirika la Politrack Africa limetoa ripoti ya utafiti unaoonyesha utendakazi wa magavana kwenye kaunti zao na juhudi zao za kuwahudumia Wakenya. Utafiti huo uliofanyika kati ya tarehe 10 na tarehe 17 mwezi Novemba, ukiorodhesha gavana wa Kakamega Fernandes Barasa kama gavana mchapakazi zaidi kwa asilimia 76.5, akifuatwa na gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki aliyepata asilimia 75.1, huku gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu akiwa nambari 3 na asilimia 73.2.
Ranked number 3 most transformative governor of 2024 is His Excellency Patrick Ole Ntutu, Governor, Narok County, with an approval rating of 73.2%. In the second position of the most transformative governors of 2024 is His Excellency Muthomi Njuki, the governor, Tharaka Nithi, with an approval rating of 75.1%. And leading the pack of the most transformative governors of 2024 is His Excellency Fernandes Barasa, Governor, Kakamega County, with an approval rating of 76.5%.
Mwenyekiti wa baraza la magavana ambaye pia ni gavana wa kaunti ya Wajir Ahmed Abdullahi akiwa wanne na asilimia 70.7, huku gavana wa Nandi Stephen Sang akifata orodha ya tano bora na kupongezwa kwa utendakazi wake haswa katika sekta ya michezo na kilimo.
In the fifth position, among the most transformative governors in 2024 is His Excellency Stephen Sang, Governor, Nandi County, with an approval rating of 67.5%. And among the projects that were noted by respondents from Nandi County include agricultural value addition, urban planning through the implementation of modern waste management systems, digital innovation in integrating technology in public service delivery, and also sports development within the Greater Nandi County. In the fourth position is His Excellency Ahmed Abdullahi, Governor, Wajir County, who had an approval rating of 70.7%.
Gavana wa Homa Bay Gladys Wanga na gavana wa Meru Kawira Mwangaza wakiwa magavana wa kike wa kwanza wakiorodheshwa katika nafasi ya sita na saba mtawalia kwenye ripoti hiyo ya Politrack Africa.
Sixth position among the most transformative governors of 2024 is Her Excellency Gladys Wanga, Governor, Homa Bay County, with an approval rating of 68.9%.
Magavana wameshauriwa kuhakikisha wanawatendea kazi Wakenya. Mary Kyalo, Undugu TV.
Ni jambo la busara na hekima kwa Wakristo kujitolea katika kazi ya Mwenyezi Mungu huku wakiuiga mfano wa mamajusi waliojikakamua kwenda kumwona Yesu Kristo baada ya kuzaliwa. Ni mahubiri yaliyonenwa na Reverend Canon Shem Mwinde anayesimamia Thika Pastorate katika ibada ya Jumapili katika kanisa la ABC Pilot. Ni katika ibada iliyofanyika katika kanisa la ABC Pilot Thika Pastorate, kaunti ya Kiambu. Ibada iliyovutia washiriki wengi kwa ajili ya kutoa shukrani na kumtukuza Mungu huku nyimbo za sifa zikitawala. Reverend Canon Shem Mwinde ambaye anasimamia Thika Pastorate akiongoza hafla hiyo, mada kuu ikiwa ni Wakristo kufuata na kuiga tabia za mamajusi katika kitabu kitakatifu cha Biblia.
Tuna ufahamu wa wale mamajusi na tuweze kujifananisha na wao, na ndipo nikasema tunajifunza tabia iliyokuwa na mamajusi. Tunapoongea mambo yanahusu mtu ama watu fulani, kuna sababu ya kujifunza kutoka kwa wale. Aidha walikuwa watu wazuri.
Katika kina cha mahubiri haya, Wakristo walihimiza kuwa wakakamavu na kuruhusu Yesu kuzaliwa mioyoni mwao, kwani kazi ya Mungu ni ya kujitolea, kwani jambo hili ni la busara na hekima.
Tunaona kujitoa kwao kwa kipekee, watu kutembea maili zote hizo tunazoziona hapa na tunazojifunza ni kuonyesha kujitoa kwa Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo basi, tabia moja ilikuwa na mamajusi, walikuwa watu wa kujitoa. Na sio kujitoa tu, ni kujitoa kumtumikia Mungu.
Aidha, Wakristo pia walipokea meza takatifu ikiwa ni ukumbusho wa mateso, kifo na ufufuko wa Yesu Kristo. Naam, nahitaji kuzamia kwa siku ya leo, lakini mpenzi mtazamaji, niruhusu niweze kuwatambua watazamaji hawa. Huyu anasema hi Fredi, ni Jacob Mondi kutoka Kadhungu, tumekupata vizuri na familia kwa jumla, ubarikiwe sana na umesalimiwa na Pastor Mondi. Asante sana, nimesalimika. Wa mwisho anasema hello Undugu TV, napenda taarifa zenu sana. Shukrani za dhati. Hajasema jina lake lakini ujumbe wake umefika. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada na fungasha virago nikizitamatisha taarifa hizi za Undugu Matukio mwendo wa saa 2 siku hii ya Jumatatu. Mpenzi mtazamaji, tuweze kupatana hapo kesho kwenye taarifa za Undugu adhuhuri mwendo wa saa 7 ni kupashe mengi yaliyoibuka. Nimekuwa wako Fredrick Wambua, naye mfasiri kwenye lugha ya ishara amekuwa ni Caroline Nyambura, na kutakia usiku mwema. Kwa heri.